Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo inatukutanisha pamoja. Tunaelewana mpaka hapo? Nilikuwa naongea na katibu wa UWT ambaye ndio ameandaa hili jambo, kwamba hili jambo la michezo liwe endelevu, kwa sababu tulikuwa tufahamiani na wengine wana UVCCM, lakini michezo imetukutanisha pamoja, tumeweza kufahamiana kwa karibu. Lakini kupitia michezo pia mnaweza mkajikuta kwamba mnaunda hata zile timu zenu zinaweza zikawa ni vikundi vya ujasiriamali vile vile, kwa sababu ni timu na ni kikundi cha pamoja. Ingawa leo nimeona kata zilizojitokeza ni chache sana, zaidi zaidi imetoka Nzovwe, UVCCM imetoka Isanga, UWT. Kwa hiyo nimemwambia katibu swala la uhamasishaji linatakiwa siku nyingine litiliwe mkazo, ili ikiwezekana kata zote 36 ambazo ziko katika jiji la Mbeya ziwe na uwakilishi mzuri, na zenyewe tuseme kwamba ni jiji la Mbeya lote limeweza kushiriki kwa kupitia wawakilishi mbalimbali. Lakini pamoja na kwamba hili zoezi tunataka liwe endelevu, maana michezo nimesema ni ajira, si ndio? Ajira kwa maana ya kwamba kupitia michezo mnaweza mkaunda vikundi hivi viti zenu zikawa ndio vikundi vya ujasiriamali. Kubwa la msingi mkachagua na uongozi wenu katika hiyo michezo. Lakini vile vile ni ajira. Nilikuwa namwambia Mama Mwaitete hapa, yeye ni mama mtu mzima zaidi ya miaka 60. Mwenyekiti wangu wa kata ya Forest. Lakini nimemwambia hii ndio michezo, ni mazoezi. Kwa hiyo ni afya. Tunasema michezo inajenga mwili, michezo inalinda mwili, michezo inakufanya pia uwe na afya bora, sio tu swala la ajira. Na licha ya michezo kwamba inakufanya uwe na afya bora licha ya ajira, lakini ndio inayotukutanisha pamoja. Kwa maana hiyo, nini kifanyike sasa? Michezo hii iwe endelevu, lakini mimi nataka niseme kupitia michezo hii na timu hizi za UVCCM pamoja na UWT, tutasema na wazazi, jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi, tukawa na michezo namna hii, na katika michezo ya namna hii tukaunda timu moja ya netiboli kabambe. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Tukaunda timu moja ya CCM, hata tukiita UWT, lakini itatoa wachezaji wazuri kutoka wazazi, itatoa wachezaji wazuri kutoka UVCCM, itatoa wachezaji wazuri kutoka UWT. Itakuwa ni timu moja ambayo inaweza ikashindana hata na timu ya halmashauri jiji pale. Maana jiji ya halmashauri pia tuna timu nzuri ya netball. Nakumbuka tena uwanja huu niliwahi kuja mimi kuikagua. Kwa hiyo ikawa inacheza na timu mbalimbali, ikacheza na timu ya Mbozi kule, wana timu nzuri ya netball, ikacheza na Rungwe, ikacheza labda na timu mbalimbali, lakini kupitia Chama cha Mapinduzi, kupitia UWT. Na inaweza ikaitwa UWT hata kama imechukua vijana UVCCM, hata kama imechukua wazazi, maana wazo limetoka UWT. Ni kama sisi kwenye bunge tuna timu ya mpira, lakini sio kwamba wote ni wabunge. Tunayo timu nzuri sana ya netball ya mpira, lakini sio kwamba wote ni wabunge. Kwa mfano Bandari, kuna timu ya netball inaitwa Bandari, sio kwamba wachezaji wote mle ni wa Bandari. Kuna timu ya Ikulu, sio kwamba wachezaji wote mle wanafanya kazi Ikulu, au sio kwamba wachezaji wote labda ni wangome, kwamba ni wanajeshi. Wanakuwa wanazima wachezaji wengine ambao ni wazuri, wanafanya utaratibu wa kuwazima wale, lakini wanatoka na jina fulani kwamba hii ni timu fulani, lakini wachezaji wanakuwa ni wazuri kama wanawalipa, kama wanawafanya nini. Kwa hiyo mimi ninachosema ndugu zangu kwamba hili zoezi ni zuri, mwanzo ni mzuri, liwe zoezi ni endelevu. Sasa hivi ni mapema sana kulizungumzia kwa sababu ilikuwa ni katika kuadhimisha miaka 39 ya UWT. Lakini litakapokuwa endelevu, tutawalika hata viongozi wengine wa kitaifa katika kuipromote hii timu sasa ambayo tutakuwa tumeiunda kwa ajili ya kupeperusha rangi inayoitwa kijani, njano na nyeusi.
CCM oye! Mmeelewa nilivyosema katika kupromote rangi ya kijani, njano na nyeusi? Kijani, hapa ni kijani na njano, imekosekana nyeusi. Kwa hiyo itakuwa ni timu imara ambayo sasa hiyo timu ndio tutaipromote, ndio tutakayoitangaza, ndio tutakayoiboresha ili kuweza kuipanua kwa viwango vya juu na vile vile kuweza kama ni kuisponsor, kama ni masuala ya jezi, kama ni masuala ya mipira, kama ni masuala ya vitu gani, ili iweze kutoka na kuweza kupambana na timu zingine.
Naitwa Suma Kasagule Mwaikambo, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mbeya mjini. Kwa kweli michezo ni afya, na nimefurahi sana kwamba akina mama wamejitahidi kucheza pamoja na UVCC wamejitahidi kucheza, lakini fikiria mama ni mtu mzima na bado amejitahidi kucheza. Kwa hiyo nategemea kwamba kila mwisho wa mwezi labda itakavyopangwa tutakuwa tuna michezo ya kila wakati.
Kwa majina naitwa Mary Mwenisongole, ni katibu wa UWT wilaya ya Mbeya mjini, na tulikuwa katika maadhimisho ya miaka 39 ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Tumeanza maadhimisho haya tangia tarehe 29 ambayo ilikuwa siku ya Ijumaa. Tumefanya ngazi ya kata. Kata mbalimbali wameshiriki shughuli za kijamii ikiwepo kwenda kufanya usafi sehemu za hospitali, kutembelea vituo vya watoto yatima, kwenda mashuleni kutoa elimu kwa wanafunzi. Kuanzia tarehe 2 tulikuwa tunafanya maadhimisho haya kwa ngazi ya wilaya. Tulianza kwa kwenda shule ya sekondari Mbeya, tumeongea na wasichana zaidi ya 600 kuwapa elimu ya kujitambua, jinsi ya kutimiza ndoto zao na kufanikisha malengo yao. Siku ya tarehe 3 tumeenda kata ya Nzovwe, tumefanya usafi, tumeongea na kina mama pale na kutoa hamasa. Leo tarehe 4 ambao ndo kilele cha maadhimisho, tulikuwa kata ya Uyole na Igawilo asubuhi. Tumefanya usafi katika soko na tulikuwa zaidi ya wanawake 90 wa UWT. Tumeshiriki usafi. Baada ya usafi, sasa hivi jioni hii tumekuja kwa ajili ya kucheza mechi ya kirafiki. Malengo ya michuano hii ni kuwapa hamasa wanawake na kuwakumbusha kwamba wanawake tunategemewa na jamii, tujitambue, tuendelee kushirikiana pamoja, lakini vile vile kuwakumbusha wenzetu UVCCM kwamba UWT inahitaji vijana pia. UWT ni kuanzia miaka 15 na kuendelea. Kwa hiyo jumuiya ya UVCCM wachukulia UWT kama jumuiya ambayo pia inawahusu watoto wa kike na wana jukumu la kuitumikia.